Habari yako mpendwa, na karibu katika chaneli yetu ya Darubini, sehemu ambayo tunaangalia mafundisho ya imani ya Kikristo, lakini pia tukiangazia imani zingine ambazo zinatuzunguka. Wakati uliopita tulikuwa tumeangalia utata namba 7 katika imani ya Kiislamu, yaani Miraji, kisa cha Miraji kinachozungumzia kuhusiana na Mtume Muhammad kupelekwa mbinguni kama inavyosemwa na watu wengine. Leo tunaenda kuendelea na kisa hichi kuangalia utata mwingine wa ajabu ambao hupo katika imani ya Kiislamu tukiunganisha na utata namba 7. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu unavyosubscribe basi tunaruhusu mtandao kuwatumia watu wengi zaidi na neno la Mungu liweze kupewa kipaumbele mbele za watu. Basi tuungane tena kwa pamoja kuangalia utata mwingine wa ajabu tukiunganisha na kisa cha Miraji. Tangu zamani Mungu alipoweka misingi ya ulimwengu, hatusomi mahali popote walipoagiza wazazi wetu wa kwanza, yaani Adam na Hawa, kwamba wanapotenda dhambi basi waoge siku ya Ijumaa au waende kuingiliana ili dhambi zitoke kupitia vidole vyao. Tena hatuoni Mungu anapowaambia Kaini akaoge au anawe mikono, uso, miguu kuondoa dhambi zake ya kumchukia ndugu yake Habeli. Bali tunasoma jinsi Mungu alivyomuonya Kaini na yale aliyomwagiza. Tunasoma katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 mpaka 7, na maneno ya Mungu anasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea malangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kushinda dhambi maana yake kuikataa dhambi. Lakini inapokushinda, Biblia hiyo na neno la kweli la Mungu inasema utubu au uutubie uovu wako. Kutubia uovu maana yake ni kujuta wewe mwenyewe mbele za Mungu kuwa wewe ni mkosaji. Basi Mungu atakusamehe. Mungu katika vitabu vyote alivyovitanguliza hajaagiza msamaha wa dhambi kwa kuoga maji siku ya Ijumaa. Tazama siku ile ya Pentekoste, Mungu alipoanzisha kanisa lake na kushuka kwa Roho Mtakatifu. Watu wengi waliokuwepo pale walishangaa kuona mitume wakinena kwa lugha na watu wengine kusikia lugha zao. Petro akiongozwa na Roho Mtakatifu aliwakumbusha habari za mtu yule waliyemtesa na kumuua bila kosa. Petro aliwakumbusha dhambi zao waliozitenda, kumchukia yule bila sababu. Watu hao walipogundua hilo, wakachomwa mioyo yao, ndipo walipomuuliza Petro maneno haya. Katika Matendo sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 38, maneno ya Mungu anasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Kila mtu aliyekubali maneno ya Muhammad kama Petro aliyemwakilisha Mungu aliye hai mapema kabla ya Muhammad kuzaliwa, angewajibu waliyemuuliza, tutendeje maneno haya? Enendeni mkaoge siku ya Ijumaa, nanyi mtasamehewa dhambi zenu. Kinyume chake, Roho wa Mungu aliye ndani ya mitume na Mtume Petro akasema, tubuni. Maana yake jutieni, sikitikeni ninyi wenyewe juu ya yale yaliyo maovu mliyoyatenda. Ahadi hii ya kutubu dhambi si kwa wale waliomuuliza Mtume Petro tu, bali tunasoma katika Matendo sura ya 2 mstari wa 36, na maneno ya Mungu anasema, maana ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na watu wote walioitwa na Bwana Mungu wamjie. Haya ndiyo maneno ya Mungu ambayo Mtume Petro akayapokea. Ipo historia ya mtu na mtu huyu katika Matendo sura ya 8 mstari wa 19 mpaka 24.
Eneo hili linaeleza habari za mtu mmoja mchawi aliyeitwa Simon. Mtu huyu aliomba auziwe uweza wa Mungu ambao ulikuwemo kwa Petro na Yohana. Lakini katika majibu aliyopewa hayaonyeshi akiambiwa nenda ukaoge siku ya Ijumaa, bali tunasoma maneno haya katika mstari wa 20 mpaka 24, na maneno ya Mungu yanasema, lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo haya mliyoyasema hata moja. Hivyo huu ndio mpango wa Mungu katika msamaha wa dhambi. Wapo watu wengi, hasa rafiki zangu wa imani ya Kiislamu, ambao wanadhani kwamba mambo ya Mungu yanakwenda katika ushabiki. Ukweli hatufanyi hivyo katika mambo ya imani. Mungu wetu ametupa akili ya kujua na kupambanua lile lililo jema na lile lililo baya, lile lililo la Mungu na lililo la mwanadamu, yote tumepewa uweza wa kuyafahamu. Kumbuka kuwa Mungu wetu alitujulisha tangu mapema kuwa mwanadamu anabadili neno lake kwa matakwa yao. Tunasoma haya katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 29. Maneno yanasema, tazama hili tumeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Basi vema kuchunguza huu msamaha wa dhambi wa kuoga siku ya Ijumaa ni agizo la Mungu au ni mavumbuzi ya mwanadamu? Si kweli kwamba kila jambo asemalo aitwaye nabii basi ni neno la Mungu, tena Mungu aliye hai. Maana tangu zamani manabii wa uongo walikuwepo kama walivyo sasa. Basi haitupasi kumwamini kila mtu asemaye kwamba yeye ni nabii. Kila nabii atathibitishwa na ukweli wa neno analolitoa kinywani mwake. Katika neno la Mungu tu ndilo tutakalomwamini. Katika Yeremia sura ya 14 mstari wa 14, Mungu aliwaonya wale wenzetu wa zamani kwamba wajihadhari na manabii wa uongo na maneno yao. Maneno ya Mungu yanasema katika mstari huu, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma, wala sikuwaamuru, wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa uongo na maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Mungu alijua, akawajulisha ili wao Waisraeli wajue kuwa wapo manabii watakaosema watu husamehewa dhambi kwa kuoga siku ya Ijumaa. Katika Agano Jipya, Mungu akiwaongoza watumishi wake juu ya suala la manabii wa uongo ili wawajulishe watu, akamtumia mtumishi wake Yohana. Na katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4, maneno ya Mungu anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambaye mmemsikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani. Je, unamjua nabii gani ambaye hakiri kwamba Yesu alikuja katika mwili? Basi watu wote ambao wanahitaji kwenda mbinguni lazima watajitahidi kuchunguza na kujiepusha kuamini kila jambo. Kwa mfano, Nabii Muhammad anasema alimuuliza Mola wake kuhusu maswahaba wake watakaohitilafiana baada yake. Muhammad anasema Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah akamwambia, ewe Muhammad, Swahaba wako kwangu mimi ni kama nyota zilizo juu. Basi atakayefuata lolote walilonalo katika hitilafu zao, huyo kwangu mimi yuko katika uongofu. Maneno haya yanapatikana katika kitabu kiitwacho Meza ya Uchunguzi kilichoandikwa na Umar Mayunga, ukurasa wa 39. Allah anasema kila Muislamu ambaye atafuata hitilafu za swahaba yeyote, huyo kwake Allah ni uongofu. Hii ni kwa sababu maswahaba wa Muhammad ni kama nyota za mbinguni. Sasa angalia ajabu tena ajabu hii ya Allah. Ukisoma sura ya 49 aya ya 6 ndani ya Qur'an, Allah anamuita swahaba mmoja Al-Walid bin Uqba Fasi. Swahaba huyu alikuwa mlevi katika utawala wa Othman bin Affan. Alimuweka kuwa gavana wake katika mkoa wa Kufa. Siku moja alilewa alfajiri, akasalisha sala ya asubuhi, akapiga rakaa 4, akageuka akawauliza waumini, je, nikuongezeeni? Thibitisha hilo katika Talki Ibn Athiri juzuu ya 3 ukurasa wa 53 na Abidai Atiwainai juzuu ya 8 ukurasa wa 216. Je, bado unataka tuamini kila kitu cha imani bila kuchunguza? Kwa nini basi Allah anakuwa hana uhakika na lile asemalo? Ndiyo maana mara nyingi ninasema wazi wazi kuwa wahadhiri wa Kiislamu wanapoubeza Ukristo eti siyo imani ya Mungu aliye hai, hawajaichunguza vizuri imani walionayo. Yeremia sura ya 8 mstari wa 8 inayodaiwa na wahadhiri wa Kiislamu eti Biblia imetiwa mikono isiyo sahihi. Wao hawana Torati wala Injili ambayo wanaweza kuisimama au kuisimamia na kuwaonyesha wanadamu kuwa hii ndiyo Torati au Injili iliyo sahihi. Unapomuuliza swali juu ya Torati au Injili, atatumia Biblia hiyo hiyo ambayo anadai siyo sahihi. Katika Qur'an hakuna kitabu cha Torati wala kitabu cha Injili, bali yapo baadhi ya maneno ambayo Muhammad aliyachukua baada ya kufundishwa na Jabir akayaweka ndani ya Qur'an. Hata hivyo, ama akayabadili vile alivyoona faida yake. Mfano mdogo tu, jina Yesu akabadili akaita Isa. Kuzaliwa Bethlehemu akasema juu ya mtende. Musa akiwa machungani na kuona kijiti kinawaka lakini hakiteketei, akasema alikuwa akisafiri. Kufa kwa Yesu msalabani, yeye anasema hawakumuua wala hakufa. Haya na mengine mengi yanadhihirisha kuwa si kwamba Ukristo ni imani isiyo sahihi, bali ni kazi ya mwovu shetani anayepinga kuwa si sahihi. Mara nyingi shetani kazi yake ni kututumainisha jambo ambalo si sahihi ili ulione ni sahihi. Katika kitabu cha Mkweli Mwaminifu cha kwanza mpaka cha pili ukurasa wa 37 tunasoma maneno haya: anayetawadha wakati anatengeneza udhu kwa uzuri, kisha akasema mara tatu, nakiri kuwa hapana Mungu aabuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika, na ananakiri Muhammad mja wake na mtume wake, basi atafunguliwa milango minane ya peponi, aingie mlangoni au mlango aupendao. Ukweli huu ni wa kuchekesha mno. Hapa inaonyesha tiketi ya Waislamu ya kwenda peponi ni kutawadha na kutengeneza udhu vizuri wewe mwenyewe. Je, unajua udhu unatengenezwaje? Bado nasema hii ni changamoto kwa wahadhiri wa Kiislamu, wale ambao wanaambia watu kuwa Yeremia sura ya 8 mstari wa 8 inasema Biblia si kitabu cha Mungu, basi waichunguze imani yao ya Kiislamu vizuri. Asante sana kwa kunisikiliza. Naomba tukutane tena wakati mwingine tukiendelea na utata katika imani ya Kiislamu. Na wakati ujao tutaangalia utata namba 8 unaohusu wanawake wa Kiislamu kuingia peponi. Asante sana.